Hapa kumbe ni jirani, kumbe ni jirani.
Kwa swala la kuchukua vipimo, wewe unafikiri hapa sasa vipimo utachukuaje? Maana hapa hapavukiki.
Toka umebeba mti mkubwa, tukaja ukagonga kwa hiyo umefanya nini? Imekatika. Ile nguzo ambayo iko katikati ile tumejenga wenyewe size ile pale. Ile wasiochomoka. Lakini haya unayoyaona haya ndio wananchi tumehamasisha amebeba, na fundi alikuja akatusaidia tukachimba lile shimo. Kwa hiyo tulivyochimba lile shimo tumechimba sana, nanga ikawa imerudi. Ndio maana waya hizi za juu zimejikaza. Kwa hiyo baadaye tukawa tumenunua simenti mifuko 30 na kupitia wananchi hawa na wadau waliokuwa wanatuchangia mifuko hii. Na pale fundi akawa ametathmini kwamba inatakiwa mifuko 60. Kwa hiyo shida ni changamoto ya fedha ambayo inahitaji kwenye mbao na waya, fence wire.
Tuko hapa kwa ajili ya kuona uharibifu uliokwisha kujitokeza tangu muda, naamini mpaka sasa ni kati ya mwaka wa 4 tangu kimeharibika.
Wanne Ndio.
Haya, basi sasa sisi niliona nije nishuhudie kama mwenyekiti wa halmashauri, na niliona nichukue mtaalamu anayehusika na masuala haya ya ujenzi ambaye anaweza akatusaidia hapa kufanya tathmini.
Sawa sawa.
Kwa kweli hali hii mimi kama mwenyekiti bado siridhishwi sana na hali hii kwamba iendelee. Kwa hiyo sisi kama halmashauri, na kwa sababu pale kuna ile bajeti ambayo tuliitenga ya milioni 20, naamini tumekushaona. Wataalamu ninyi ambayo mmetoka ofisi ya mkurugenzi, ni jukumu lenu kuona sasa kuchukua tathmini sasa harithi ya vitu gani vinavyohitajika hapa, ikiwemo mbao pamoja na wire mesh, kwa sababu hizi waya zote hizi za chini na za juu zote inaonekana ni imara. Kwa hiyo ni swala la kuja tu na mafundi wale na ile mashine ili mzikaze vizuri, lakini mmalizie pale kwa swala la simenti ambayo inaonekana wananchi wanazo zile mifuko 30, lakini kama kuna kuwa na mifuko ambayo inahitajika, sisi tunatakiwa tuje na hiyo, na bado kokoto zitahitajika pia. Sababu kesho unajua ni weekend, mnatakiwa kwanza mfikishe taarifa za awali mapema. Naamini watu wote wapo Chitete, mkurugenzi yupo Chitete, tulimwacha Chitete. Nendeni mkamuishu kwamba tumefika, tumeona hali si nzuri, hali inahatarisha usalama wa raia wetu. Sasa hao ndio tunaowategemea. Haiwezekani sisi viongozi tupo na tunataka tutatue matatizo ya watu na sisi tuwe watu wa kulialia. Kwa lazima hilo jambo likae mezani, na mimi naamini Jumatatu nitakuwepo pale, nitahakikisha nikute kwamba sasa frame ya kazi mmeiwekaje kwa ajili ya kuja tena huku kuendelea kuona namna ya utekelezaji tunaanzaje. Kwa kama ni vifaa tuanze kubeba, kama ni kujidhamini tuanze kujidhamini huko ili tulete, alafu mwisho wa siku fedha tuendelee kuipeleka. Kwa kwanza vifaa viendelee kuja. Kwa hiyo taratibu nyingine za malipo zitaweza kuendelea, lakini vifaa viendelee kuja kwa ajili ya shughuli iendelee kutekelezwa. Ingawa nimeona kokoto wananchi wameendelea wameponda ponda pale. Sasa kabla mto huu haujajaa, maelekezo ninayoyatoa ni kwamba ninyi sasa mnatakiwa muhamie kwenye kiteputepu hiki, kwa sababu kesi iliyopo kwenye kiteputepu cha pale Mnyuzi kule kata ya Msangano ni nyepesi, hailingani na hii. Hii ni nzito kwa sababu inahitaji vifaa vyote. Kwa hiyo mimi niseme makamu, na kwa sababu upo umeona, na ndio maana nilisema tuongozane, ni jukumu letu sisi kama viongozi kuhakikisha sasa tunaendelea kuja kusimamia ili kiteputepu hiki kikamilike ndani ya muda ambao unatakiwa kwa ajili ya kuwanusuru wananchi wetu wasiendelee kupata adha, kwa sababu wako wengine wanaolimia kule, wako wengine wanaolimia huku, wako wengine wanaokwenda kule kwa ajili ya kwenda kusoma, lakini wako wengine wanaendelea kusomea huku. Kwa hiyo sasa ili tuweze kutatua hii ni kuhakikisha hili linaimarika ndani ya muda tulionao kupitia ile fedha ambayo tuliitenga. Mimi niseme nawashukuru sana kwa ushirikiano. Tumekuja, tumeona, hatujaridhishwa. Kwa lazima na sisi tufike mahala tuwajibike. Baada ya kusema maneno haya, napiga marufuku kuanzia leo hii nilivyokuja, hata hiki kikamba kikateni, wasipite watu hapa. Maana wakipita hapa ndo wale watakaodumbukia sawa na kule nani, mito hii inajaa, huwezi jua, ndo wale waliotumbukia kule Msangano pale Mnyuzi. Kuna watu wawili walikufa, tukaenda kuwaokotea kule chini kwenye ile skimu ya umwagiliaji. Sasa na hapa uhai haujaribiwi na hakuna mtu anayenunuliwa. Ukifa unakuwa umekufa, huwezi ukarudi tena, lile linakuwa ni pengo na inakuwa ni hasara.
Naitwa Eliud Geoffrey Chilia, mwenyekiti wa kitongoji hiki, kitongoji A. Kwa kweli yani hii daraja limeharibika, imepita miaka 4.
Tulikuwa tunavuka tu hapa hapa, tunakamata mkono mmoja, mikono miwili huku, afu tunakanyaga mikono miwili kwenye waya, miguu miwili kwenye waya. Kwa hiyo tulikuwa tunakanyaga hivyo tunatembea kwa kukamata waya. Kinachosababisha hadi mpaka daraja linaharibika, mto ukishajaa unatoka na magogo, miti mikubwa ndo inayokuja kusababisha hadi mpaka daraja linafanya linaharibika. Na hapa tatizo kubwa ilikuwa kwamba ili daraja wangeweka pawe juu kidogo, lakini sasa pale pamekuwa chini kidogo. Lakini kufuatana na watu maarufu tulikuwa tunajitahidi kutembea tembea hivyo hivyo, tunasumbuka hivyo hivyo. Kwa tunaombeni msaada toka kwenu ili tuendelee na kutembea vizuri.
Kwa jina naitwa Clever Kennedy Sinkala, natokea kijiji cha Ipatikana, kata ya Nzoka. Hili daraja limeharibika kwa miaka 4. Miaka 4 tumekuwa tunapata changamoto na wakazi wenzangu kuvuka kwenda kufanya kazi upande wa pili. Kuna changamoto kubwa sana hapa, watu mpaka unaning'inia kwenye waya ndo unavuka, au kukutana na mtumbwi unavuka, na mitumbwi hapa ni michache kama mnavyoona.